Nimepewa jukumu la kusoma wasifu wa marehemu na nitausoma kama ifuatavyo. Marehemu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1965 katika kata ya Shwengo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi mwaka 1972 hadi mwaka 1979 katika shule ya msingi Ilongo Mbalali iliyoko mkoani Mbeya. Baada ya hapo marehemu aliweza kufaulu na kujiunga na elimu ya sekondari mwaka 1980 katika shule ya sekondari Ruaha iliyoko Morogoro. Baada ya hapo marehemu aliendelea kupata elimu katika vyuo mbalimbali kama vile kozi fupi ya utendaji wa Chama cha Mapinduzi katika chuo cha Adem Bagamoyo mwaka 2003, kozi maalumu ya uendeshaji uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake Dodoma mwaka 2012, semina ya uongozi na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Singida mwaka 2013, semina elekezi kwa ajili ya kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 na uchaguzi 2015 Dodoma. Semina kwa makatibu wa CCM wa wilaya na mikoa mwaka 2021, mafunzo ya uongozi wa CCM Mwalimu Nyerere Leadership School Kibaha mwaka 2024. Na aliweza kushika nyadhifa zifuatazo: mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1993 mpaka mwaka 1998. Mjumbe wa baraza la vijana mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1993 mpaka mwaka 1998. Mwenyekiti wa vijana CCM tawi la Kagera Mikoroshini kata ya Ndugumbi wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1993 mpaka mwaka 1998. Katibu wa chipukizi tawi la Kagera Mikoroshini kata ya Ndugumbi wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam mwaka 1993 mpaka 1998. Katibu wa chipukizi wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam mwaka 1996 mpaka mwaka 2002. Katibu wa siasa na uenezi kata ya Ndugumbi wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam mwaka 1998 mpaka mwaka 2002. Katibu wa uhamasishaji vijana kata ya Ndugumbi wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam mwaka 2002 mpaka mwaka 2005. Mjumbe wa baraza la wazazi mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2002 mpaka mwaka 2005. Katibu wa wazazi wilaya ya Singida vijijini mwaka 2005 mpaka mwaka 2010. Katibu wa wazazi mkoa wa Singida mwaka 2011 mpaka mwaka 2014. Katibu wa CCM wilaya ya Kakonko na Mbozi mwaka 2014 hadi sasa. Hali ya ndoa. Marehemu alioa tarehe 24 mwezi wa 4 2010 katika kanisa Katoliki na marehemu alifanikiwa kupata mtoto mmoja. Hivyo marehemu ameacha mjane mmoja na mtoto mmoja hadi umauti ulipomfika. Hali ya kifo. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 2025 asubuhi majira ya saa 12 asubuhi, marehemu akiwa anajiandaa katika kikao cha kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya, ndipo umauti ulimfika nyumbani kwake mitaa ya namba 1 wilayani Mbozi Vwawa. Naomba kuwasilisha taarifa.